Vijana wenye ujuzi wa kidijitali wametakiwa kuwa waangalifu sana wakati wa msimu wa kampeni. Mshirikishi mkuu wa Pwani Bwana John Elungata amewatahadharisha vijana dhidi ya kutumika vibaya katika kampeni, hususan kwa kuunda jumbe na vibonzo vinavyoweza kuleta chuki na taharuki kati ya jamii na wale wanaogombea viti vya kisiasa. Naye msemaji wa serikali Kanali Cyrus Oguna amehimiza vijana kuangalia kwa kina sera za wanaogombania viti tofauti tofauti katika uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2022. Aidha, afisa mkuu mtendaji wa baraza la wanahabari David Omwoyo upande wake amesema mikakati imewekwa kuhakikisha kwamba wanahabari wanapata mafunzo bora ya kupambana na kufahamu masuala ya uchaguzi kuanzia Januari mwaka ujao.
Beginning January, we are rolling out a capacity building program for the media. Training, mentorship, and grants to allow journalists understand how to report elections, and including hosting talk shows on election contests and all that. We're going to do that. Thirdly is that we want to attach mentors to media houses. Like, we have young talk show hosts and all that working in vernacular and other radio stations. We want to attach senior journalists and broadcasters to accompany them, know how to handle what we call conflict-sensitive journalism.
Vijana ndio wana creativity, wana zile tunasema wao ndio creatives, na wanategemewa sana kuweza kutengeza content ambayo inatumika katika campaign platforms na mambo kama hayo, na tunajua wengi wao watatafuta walipwe kwa kazi hiyo. Ni kazi, lakini tunaomba kwamba wanapopewa kazi hiyo wafanye kazi nzuri, wajue nchi ni yao, isichomwe kwa sababu ya vibonzo ambayo wamechora ama ile message wameweza kutoa ama kejeli ambayo wameweza kutoa kwa mtu fulani na ilete vurugu.
Uchaguzi ambao unakuja, na tunafahamu kwamba yule atakayeamua kiongozi wa mwaka ujao atakuwa ni nani? Ni kijana. Maana ukiangalia idadi yao ni asilimia 75. Kwa hivyo ni idadi kubwa sana, ambapo wao wakiamua kwamba ni yule atakuwa kiongozi wao, basi huyo atakuwa. Lakini wanapoamua lazima pia wafikirie na macho ya ndani, waweze kuamua ni yupi ambaye ataangazia masuala ya vijana, kwa sababu huu ndio muda wao kama.